Sasa kinachonishangaza na hichi kinanisikitisha kweli kweli, wako baadhi ya viongozi tena wanatoka majimbo mengine wanasimama ndani ya jimbo la Kiwani. Nilimsikia mmoja alisimama pale Mauani na mwingine juzi alikuja hapa Jombwe. Yaani wanasema kwamba haya magorofa hayana maana yoyote. Yaani tafsiri yake nilivyotafsiri mimi, wanaona kwamba watu wa Kiwani, watu wa Muambe hawastahiki kusoma kwenye haya magorofa. Hawa wamekosa nini? Maana hizi gorofa Kojani iko, Makangale iko, Maziwa Ng'ombe iko, Pujini ipo, na bahati njema ile Pujini na jina langu. Sawa? Kwale ipo, Michakaeni ipo, Tumbatu iko, jana tulikuweko kule, Makunduchi ipo, Ole ipo, kila pahala ipo. Hawa watu wa Kiwani, watu wa Muambe wamekosa nini? Maana hawa hawana hadhi ya kusoma kwenye gorofa zile. Dr. Hussein ameona haja ya kujenga. Vijana wetu leo darasa la 4, darasa la 5 wanasoma kwenye mazingira mazuri, wana maabara, wanajifundisha kompyuta, jambo ambalo hata sisi tuliposoma hatukulipata hili. Sawa eh? Sisi tumejua kompyuta tushakuwa watu wazima. Leo vijana pale Chanjani darasa la 4 wanasoma kompyuta. Hawa watu wana roho dhaifu kweli kweli kabisa. Yaani wanatoka nje wanakuja kutia fitina ndani ya jimbo hili la Kiwani. Na waomba hawa watu wakataeni kama ukoma, hawafai. CCM oye! Wakataeni, akija mwambie bwana, kama unakuja kwenye fitina kwenye jimbo hili la Kiwani, hili ni jimbo la maendeleo, hatutaki longolongo zako. Tunashangaa sana. Sisi tunafanya yale mambo ya maana, yani wanakwenda kubeza. Tena huyo mtu anaambiwa kasoma na digrii, huyu lazima digrii yake tukaiangalie huyu. Huyu lazima digrii yake huyu tukaiangalie. Maana isijekuwa ni hizo nyingine hizo. Maana mtu mwenye akili timamu, wewe unasema magorofa hayana maana. Hayana maana, basi wewe jenga alau choo tu watu waende wakajisaidie. Wewe si unaona rahisi? Wewe jenga alau choo tu kimoja hapa Muambe, halafu useme bwana, hii nimejenga tu watu wa Muambe hapa waende wakijisaidia. CCM oye! Nimewakumbusha hilo ndugu zangu wa Muambe, wananchi wenzangu wa Muambe. Hawa wanaokuja na maneno mabovu yasiyo na tija na jimbo letu, tusiwasikilize, tuwapuuze. Hawa ni wakupuuzwa, hawa washalaniwa mpaka na Mwenyezi Mungu. Hawana maana ya pesa mbili. Na juzi nilisema, nilialikwa kwenye mkutano mmoja pale Welezo. Nikasema kama magorofa yanawakera na mtakereka sana na bado.